Nazungumzia katika mifano. Nilishawahi kumsaidia jambo, lakini jambo lenyewe angalau ni muombe radhi. Mtu mwenyewe si jahil, ni sheikh, ni alim min alulama, amesoma, ni msomi wa dini. Lakini msomi huyu alimwadhibu mtoto wake, ile kumwadhibu mpaka akamchoma moto. Msomi huyu wa dini Muislamu, alladhina yu'minuna billah, anaingia katika waliomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Mtoto wake wa kumzaa alimpiga sana, kisha akamchoma moto. Mtoto anakwenda skuli, serikali inamhoji mtoto, haya vipi wewe? Mtoto anaficha, ambia hakuna, hii umefanyaje wewe? Asema basi babangu aliniadhibu, akanipiga nyundo kidogo, akanichoma. Sasa serikali ilimfuata, unajifanya ustadhi wewe mwanaume, hem twende ukaonane na wanaume wengine. Sasa ustadhi gani wewe, huna hata rahma kwa mwanao? Je, kwa mtoto wa mwingine itakuwaje? Namwambia sasa shekhe, ilikuwaje? Asema takawe sawa sawa, mtoto ana tabia za kudokoa dokoa, ndo anaadhibiwa hivi mtoto? Wasokuwa wa dini hii wajifunze nini? Huoni Amira al-Mu'minin Umar alimtimua waziri wake kazi. Sasa Umar alikuwa akicheza na watoto katika ofisi ya Waislamu. Yule bwana alipokuwa sema inna lillah, waziri wake, rais mzima unacheza na watoto ya watu wanakutegemea. Ambia kwani wewe huchezi na familia yako? Ambia mimi mkali bwana, nikiingia wote wanaenda kulala. Umar ambia i'tazil, kuanzia leo wewe huna kazi wewe. Ikiwa huna rahma kwa watoto wako, Waislamu wana mambo mengi, utaongea nao kwa usahali, hufai. Kajirekebishe tabia hii. Ukimtazama Muislamu mzuri, nenda kaulize maisha na familia yake, analeaje watoto wake, wana furaha kiasi gani. Usione watoto hawana maana, hata maisha yetu yana mchango mkubwa kuridhisha familia zetu. Na wanaume wengi mikono yao imefungwa, wana madeni, wana matatizo kwa manunguniko ya familia zao, hawana uhuru. Ukienda nchi kama za Kiamerika utakuta watu wa Amerika wanavyoishi na watoto wao ndo wanavyoishi Kiislamu, na wakati wao si Waislamu. Lakini Waislamu maisha wanaoishi na familia na malezi ya watoto wanaishi Kiyahudi na Kinasara. Usimlee mwanao katika malezi ya kimabavu. Jambo la pili la kuepuka, kuna baadhi ya wazazi wanafanya baadhi ya mambo bila kujali kuumiza hisia na mioyo ya watoto wao. Mtoto wako usimwathiri. Wakati mimi nimesafiri, nilikwenda katika nchi ya Kenya, nilifanya mambo mengi sana ya kisaikolojia. Mtu mmoja akanifuata, rahimu mwema, Mwenyezi Mungu amhidi, akasema, ustadhi, kwa kweli umeongea jambo. Nilizungumzia athari zinazopatikana kati ya miaka 4 mpaka 13. Akanambia, ustadhi, mimi bwana, hii tabia hii ya kuwa kama shoga shoga, na wakati mimi na mke wangu mpaka sasa ninayo. Nikamwambia, maladhi yasabak, kilikikuta nini mpaka leo una tabia kama hizi? Ambia, wakati naenda madaris alikuwepo ustadhi, alikuwa tabia kunichezea chezea tokea nilivyokuwa mdogo, basi mpaka hivi sasa nimekuwa na tabia kama hizi. Maskini. Ni kipindi muhimu sana, mtizame sana mtoto wako athari. Kuna baadhi ya kina mama ni single mother, kaachwa na baba, anamlea mtoto wa kiume, anaingiza mabwana ndani, mtoto anaona hii inauma na si heshima. Huyu mtoto ataathirika maisha yote, hichi unachomtendea. Wanafanya bila kujali kuumiza hisia za watoto zao, na hata wababa nao. Zamani alikuwepo mtoto mmoja, hili ni tatizo, alikuwa kikojozi, anakojoa kitandani. Ama baba alikuwa mkali akimpiga sana, mbona wenzio hawakojoi? Ambia baba, mimi sitaki kukojoa, anajikuta tu ile time ikifika lazima nikojoe. Anamtandika kweli kweli. Basi yule mtoto anasubiria ule muda, anajua kila siku lazima mimi nitapigwa. Anajichunga lakini hawezi. Naam, haya ni maradhi. Kuna mpaka watu wazima wanakojoa. Muelewe. Kaa chini, fikiria, mwanangu ana nini hasa? Hamjai kuona watu wameachwa kwa sababu wanakojoa? Kwa hiyo matatizo ya kukojoa, kuna watoto na kuna watoto wadogo na kuna watoto wakubwa bado wanakojoa, watu wazima, sio watoto peke yake. Basi ikafikia hatua akawaambia wenzio wanaolala naye, msilale naye.
Mwache alale peke yake. Na kuanzia leo napiga marufuku, godoro analolalia lisianikwe nje, wacha limnukie, na hicho chumba chote kifungwe, usiku aingie akutane na mikojo yake. Chumba kinafungwa. Unyama kiasi gani huu? Malezi gani wewe Muislamu unamlea mtoto? Kisha bwana mkubwa usiku akifunguliwa kuingia chumba kinanuka, hujali hata afya yake. Mtoto mdogo analala. Akaenda skuli zake. Alipoenda skuli, baba kisirani huyu alipoingia ndani akalibeba lile godoro akaliweka kichwani, akaenda nalo mpaka skuli, mpaka shuleni. Watoto wote wamekaa katika mistari. Alipotokea tu kila mmoja, jamani, jamani, godoro jeusi linanuka. Baba yule akaanza kusema, mwalimu, samahani, nimekuja bila taarifa, nataka mwenye godoro hili apite mbele. Anajijua mwenyewe, mwenye godoro hili apite tumuone. Mwenye godoro hili nani? Baada ya hapo akasema, huyu pita mbele. Akapita kinyonge yule bwana, asema, angalia jitu zima la saa 3 hili ndo linakojoa na analala hapa, godoro lake anaolalia ndo ile, hem tumzomeni kidogo. Watu wakamzomea. Ndo ile zamani ilikuwa mtoto akikojoa alikuwa akibebwa nje na kuimbiwa kindumbwe ndumbwe kikojozi, alikuwa akiimbiwa mambo kama haya. Huyu mtoto aliumia, shule imemcheka, dunia imemcheka, ameumizwa kihisia. Huyu naye alivyokuwa mtu mzima pia alikuwa hampendi baba yake mzazi. Usimlee mwanao malezi ya kimabavu. Malezi ya mwisho manne ambayo niyataje kwa haraka tu ni maradhi ambayo, malezi ambayo hatutakiwi sisi kuwalea watoto, na watoto wakifanya hayo, hapa ndo unaruhusiwa kubeba bakora kumuonya mtoto wako. Bakora inasimama katika mambo kama haya. Malezi ya mwanzo, ukimwona mtoto wako ana tabia ya kukasirika kwa vitendo, akikasirika anahamaki, unakuta mtoto anakasirika, anafura kama mtu mzima, mara nyingine mpaka anavunja kitu au ampige mwenziwe, au mpaka anaenda ukutani anajipiga na kichwa chake. Na kwa sababu wewe hujui malezi, mzazi mwenzangu, unamsifu hasa kina mama, huyu ana hasira huyu kama za baba yake, lazima kwanza ajipige, ana hasira huyu mpaka si la kumsifu mtoto hili. Wanawazuoni wanasema ile hadithi ya Mtume inayosema Mwenyezi Mungu huiteremshia rehma, arehemewe yule mtu ambaye ameweka bakora yake kuiadabisha familia yake ikiteleza, sehemu ya bakora ndio hii. Yaani mtoto akikasirika muoneshe hili ni jambo baya, asikasirike kwa vitendo hata kidogo. Unamtia bakora kidogo, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unatupa simu? Okota hiyo simu. Unamtia bakora kidogo, kwa sababu ukimwachia na hali hii. Ndio maana nikasema kuna baadhi ya watu tunaona wana tabia ukubwani, lakini asili yake ni udogoni. Basi mtu kama huyu mwenye kuhamaki ndo wale watu wanaoua bila kukusudia. Sikupenda kulitaja jambo hili, mfano tuliona mauaji Mwanza, kwa sababu yashaingia kwenye sheria, ndo maana yasema mtu kampiga shaba mke wake, hasira gani? Wewe ukijiuliza yani hung'amui, amewezaje sasa, imekuwaje sasa? Unakuta asilia yake tabia zile ni udogoni. Ndo hao watu wakiingia kwa daladala, utaniambia nini? Washakunjana ngumi dakika mbili, asili yake udogoni, mpaka msikitini. Pengine wanachagua imamu tu ngumi, shekhe, utaniambiaje? Watu msikitini mnapiganaje? Ni tabia za asili ya udogoni. Lakini alolelewa man arafa Allah, alotambua Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume, ndo yule ambaye laisa shadidu bisra, akihamakishwa unakuta anaingia katika walqadhimin alghaidha, anastahamili. Kantukana sana huyo, wewe subiri, haya basi nitasubiri, kwa sababu alionywa. Lakini mimi na wewe aya zote unaziona, shekhe, sallu ala nabii, msalie Mtume. Kuna cha Mungu wala na Mtume shekhe hapa, yani mimi lazima. Wanasema asilia yake ni tabia za udogoni. Kwa hiyo ukimwona mtoto wako ana tabia hiyo, muonye. Mimi nilikuwa naye mtoto wangu wa mwisho, basi alikuwa tabia yake akitaka kitu baadaye ukikichukua anakasirika. Nikamfinya finya Hivi sasa akawa sasa tabia yake akitaka kufanya balaa yake anaangalia baba yupo, kama yupo hakasiriki, akiwa watu wengine, mpaka baadaye ile tabia kaiacha, kapona. Japokuwa sometime ni issue ya kibaiolojia, mtu anaweza akawa na matatizo.